Mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali amewataka wafanyabiashara wa mipakani kufuata sheria na taratibu za ulipaji wa kodi ili kuepukana na vikwazo vitakavyoharibu mazingira ya biashara. Ametoa kauli hiyo wakati akikabidhi zawadi ya vinywaji kwa shule ya sekondari Kigoma ambavyo vilikamatwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kigoma baada ya mmiliki wake kuingiza nchini kimagendo kwa kukwepa kodi. Amesema kwa wale wanaotaka kufanya biashara kwa kuingiza bidhaa zao kimagendo na kukwepa kodi wataendelea kukabiliana na mazingira magumu yatakayowalazimu kufuata sheria za nchi.
Watu wasio waaminifu wamekuwa wakifanya biashara kinyemela, kimagendo. Wanatoka nchi za jirani Kongo, wanaingiza mzigo gizani. Wengine wanakuja na mitumbwi humu bila sisi kujua, lakini tumeweka utaratibu mzuri. TRA, mimi mwenyewe timu yangu imeweka vizuri utaratibu. Tunao pia kamati yangu ya usalama ikifanya kazi kwa usimamizi pia chini ya TRA kuhakikisha kwamba mtu hakwepi kodi, haingizi bidhaa kinyemela, awe anatoka Kongo, awe anatoka Burundi, awe anatoka Rwanda na wengine wanatoka Zambia kupitia maji haya.
Meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kigoma Deogratias Shuma amesema shehena ya vinywaji vilivyokamatwa ni sehemu ya bidhaa ambazo baadhi ya wafanyabiashara wanaingiza nchini, na amesema mamlaka hiyo itaendelea kutoa elimu ya mlipa kodi kupitia vikundi na klabu za mashuleni ili kila mmoja atimize wajibu wake wa kulipa kodi.
Na ili tuweze kukusanya kodi kwa ufanisi, tunahitaji watu watii sheria. Wenzetu wale wanasema bila shuruti, lakini sisi tunasema wafuate masharti yote ya sheria, mojawapo ikiwemo ni kutoa risiti kwa kila bidhaa na huduma anayouza, lakini kwa wewe mnunuaji na mlaji kudai risiti kwa kila bidhaa unayo au huduma unayonunua au unayouziwa. Kwa maana hiyo, tukijenga utamaduni wa kila mwananchi ndani ya nchi hii, kila anapofanya manunuzi akadai risiti, hakika tutaongeza pato la serikali.
Hata hivyo, klabu ya uelimishaji kodi katika shule ya sekondari Kigoma wameiomba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuwaongezea mafunzo kwa ajili ya kuwajengea uwezo zaidi na kuwa mabalozi katika maeneo mbalimbali.